Shahidi katika hayo, hata kama mashehe watanitukana, watanifanyaje, shauri yao. Mimi mwenyewe nimeanza kuswali kwa staili.
Kwa nini unahisi wanakutuka watakutuka?
Basi tu namna ya mafundisho watu wanavyowataka kwamba unasema hivi, lakini mimi najizungumzia mimi mwenyewe, mimi nimeanza kuswali kwa staili.
Yes, mpenzi mtazamaji,
Ukizungumza na masela mateja, unadhani watakueleza bila kuwepo katika ile staili ambayo wao wanahitaji? Kwa hiyo lazima tuzungumze mawaidha kupitia vile ambavyo wao wanavyohitaji ili waweze kutuelewa. Na ndio maana unakuta mimi mashabiki wangu sana masela. Mimi sana, mimi masela ndo mashabiki zangu sana.
Mashabiki zako
Hata nikipanda daladala, masela ndo ananilipia nauli nikipita. Masela mimi ndo kwa nini? Siwasemi kwa ubaya. Naweza kawazungumza nikawafurahisha, lakini kuna kitu nikawaingizia, tunatakiwa tufanye 1 2 3 ili turudi katika mstari. Yapo mawaidha ukisema Bwana Max watu wanakukimbia kabisa, lakini kuna mawaidha ukisema watu wanafurahi, wanatamani yale mawaidha kwamba yaendelee. Kwa mfano mimi napenda kuzungumza na wahuni na kuwaambia katika kitu kigumu kwenye Uislamu ni kuswali. Kugumu sana kuswali. Asikwambie mimi historia yangu ya kuswali huwa napenda kuisema. Sijaanza kuswali kwa kudumisha kuswali moja kwa moja tu. Nimeanza kuswali swala fulani unaipata, swala fulani unaikosa, swala fulani unaipata, swala fulani unaikosa. Leo upo kwenye mambo yako, mambo, mwisho wa siku unajikuta haiwezekani. Unanyosha mstari moja kwa moja na Mungu anakunyoshea moyo. Kwa hiyo tofauti na mashehe ambao wanafika mahala wanawakatisha tamaa wahuni, masela, madada poa wanawakatisha tamaa. Tusiwakatishe tamaa hawa, sisi kazi yetu kuwalingania warudi katika mstari kwa hali yoyote ile, warudi katika mstari.
Wahi kuwalingania madada
Wengi sana, wengi sana.
na umefika ile sehemu ile ambao wanafanya zile biashara zao au inakuwa?
Tushawahi kufanya muadhara sisi maeneo ya uwanja wa Fisi. Wamekaa katika vibanda, sisi tunafanya muadhara, tunawaambia maneno na sadaka wali.